Sema Umi, nimeitika wito wako.
Nashukuru kuitika wito wangu. Steve,
Naam.
sorry kama nitakuwa nimekuuzi. Ni vigumu mtoto wa kike kuongea maneno haya. Toka siku zile ulivyonisaidia, nilitokea kuvutiwa na wewe.
Kivipi Umi?
Nahitaji uwe wangu.
Unahitaji niwe wako? Ukiwa na maana gani?
Nataka uwe baba wa watoto wangu.
Ukiwa na maana unahitaji kuwa na mahusiano na mie?
Yeah.
Sorry Umi. Hivi huoni kama ni mapema sana?
Ni sawa, lakini sidhani kama mapenzi ya kweli yana muda.
Umi, unaniweka njia panda.
Utanielewa? Steve, nakupenda. Unanitesa.
Hapana Umi. Kama
Kigumu ni nini?
yani sikufikiria kama wito wako wewe hapa unaweza kuongea maneno kama hayo. Kama ni msaada ule ni msaada tu Umi, wala usijali.
Sidhani kama moyo wangu umekupenda kwa ajili ya msaada wako kwangu. Naomba uniokoe, moyo wangu unaumia.
Umi, naziheshimu sana hisia zako, lakini juu ya hili
Steve, nakupenda. Naomba unielewe.
Umi, wewe ni msichana mzuri sana. Sura yako inang'aa kama almasi. Unavutia kwa kila mtu. Sitaji nione au sitaji nikufanye ujihisi una bahati. Umi, nakupenda pia.
Wow.
Maafande nimewaita katika kikao cha dharura hapa, ingawa wengine hawapo, wapo katika operation maalum na wengine wako katika msafara wa viongozi. Lakini ninyi mtakuwa ni wawakilishi wa wengine wote. Nazungumzia juu ya ufanisi na utendaji wenu wa kazi hauniridhishi. Mmekuwa mkikamata kamata ovyo, kama mnafikia mpaka mnakamata watu ambao sio stahili. Mfano kama hao mliokamata juzi mwaleta ni watu ambao hawakustahili kukamatwa. Lazima mkumbuke kwamba kuna wadau, kuna watu wanaosaidia katika kituo chetu. Mfano mzuri kama Fenitest, unaona? Endapo utaomba msaada, endapo utaelezea tatizo kutoka serikalini mpaka mje kuvipata inachukua muda. Lakini wapo wafadhili ambao wanafadhili mnapoweza kwa tuna tatizo hili. Kama mnavyoona kwamba vituo vingi vya polisi mnaona viti vinakuwa vibovu, meza vichakavu, eh? Lakini hao wadau wameamua kutoa. Leo mnakwenda kuwakamata, maana yake na ndio maana juzi ile niliwaruhusu.
Sasa lazima muangalie tu kwa wakamata. Hakikisheni mnapomkamata mtu mmeshampeleleza, mmeona kosa lake. Sio mnakamata tu mnaleta kwa maneno ya kuambiwa na watu, fitna za watu. Sasa nasema kuanzia sasa msiwakamate watu ovyo. Kamateni mtu mnamjua kabisa huyu ana makosa, sio kudhania dhania tu. Nadhani nimeeleweka.
Lakini mzee alikuwa na hoja moja.
Hoja gani?
Juzi tulimkamata nani?
Nimeshasema sitaki.
Sasa.
Sitaki. Unajua kuongea? Unapoongea unanijibu, unajua kuongea? Wote toka. Toka katika zetu.
Naona umefurahi mdogo wangu. Unapenda sana starehe wewe. Ya, na mimi napenda sana kuona mdogo wangu unakuwa unafurahi furahi kama hivi siku moja moja nakutoa nini. Na mimi nakuwa naridhika. Sio?
Alafu dada, kuna kitu nataka nikwambie.
Kuwa free. Unaweza ukaniambia tu.
Mimi nimepata mchumba.
Na wewe tena umpate mchumba. Wa wapi?
Ni hapa hapa.
Haya. Ila kesho nahitaji nimuone mlete nyumbani.
Sawa.
Ili nimuulize maneno mawili matatu. Unajua? Nimtathmini, nimfahamu vizuri zaidi ili asikuchezee mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Dada,
Be.
huyu ndo mchumba wangu uliosema nitakuja kukutambulisha.
Oh, nashukuru kufahamu. Unaitwa nani?
Dada, mimi naitwa Steve Charles Mdudu.
Unafanya kazi gani?
Kwa sasa namiliki msitu wa migodi nilioachiwa na wazazi wangu.
Ya, au wazazi wako uko nao au uko mbali nao?
Hapana, wazazi wangu wote wawili wametangulia mbele za haki.
Ya, pole sana. Unaweza ukanipa dodoso kidogo kitu gani ambacho kiliwapelekea wazazi wako mpaka kufariki?
Yeah, naweza kukueleza.
Basi nitatoa jamani, nitatoa, ziko juu ziko juu ya kabati, juu ya kabati chumbani kwangu jamani.
Ziko wapi?
Nitatoa, lakini kwa nini mnanifanya hivi jamani?
John.
Kwa nini mnanifanya hivi jamani?
Boss, nimeangalia hamna.
Kwa hiyo unatuongopea eh?
Hapana jamani, humo ndani humo jamani, juu ya kabati kabisa kabisa niliweka.
Unatuongopea?
Mbona balaa kubwa sana hii? Mimi niliziweka kabisa kabisa, yani na uhakika na ninachosema. Kwa kweli na uhakika na ninachosema. Zilikuwa hapo.
Tulia. Yes! Sikia, chagua moja. Kutoa hati ya nyumba au nifunue funue hivi vitanda, unasemaje?
Mimi jamani, hati zilikuwa hapo lakini mimi sijui zilipo. Yaani sijui zilipo.
Hiyo ndo hali halisi.
Vipi dada? Ulifurahishwa na mgeni wetu?
Poleni na wazazi wako.
Sijali.
Dada Joyce au Joy, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta,
Asante sana.
lakini wakati matatizo haya yote yanatokea, nilikuwa nimeenda kwenye semina makao makuu, lakini mara ya kwanza nijaribu kufuatilia juu ya mwenendo mzima wa kesi ili niweze kujua ni jinsi gani mimi nitaweza kusolve kesi. Lakini mara baada ya kupata safari, ikawa niliporudi ndio nimeyakuta hayo yaliyotokea. Lakini kuna hao wazee wawili ambao ndio walisababisha mpaka baba yako kuweza kufungwa jela na kule kwenda kupata maradhi yaliyomfanya hadi kufa.
Samahani, hawa wazee wawili, mzee mmoja namfahamu ambaye ni mzee Charles, huyu mwingine ni nani?
Usipate tabu wala usipate shida, mimi nitakupatia picha yake, na nadhani nitakapokupatia picha yake unaweza kumfahamu.
Nitashukuru sana.
Ya, ila naomba usihuzunike sana.
Hamna shida. Shasahau.
Kwa sababu nimeipenda, nitakwenda kuifanyia kazi.
Hapana, basi fanya daima.
Sasa naomba unisaidie kwa hilo, kwa sababu kuna vitu vingine vya kwenda kuvifanya huko.
Sawa, haina shida kwa sababu wewe ni wangu, ni mtu wangu kwa muda mrefu kiasi chake.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Mimi nasema haina shida.
Ndio.
Labda na kama nilivyokuambia hati miliki zote za msitu mimi ninazo.
Ndio.
Kwa hiyo labda wewe unasemaje lini ambapo tunaweza kufanya biashara?
Nipe leo na kesho. Maana yake ni kwamba kesho kutwa tukutane na kukamilisha na vitu vyote ambavyo vinahusika, hati miliki na nini vyote na shahidi wote waandae, na mimi nakuja tuweze kuandikiana vizuri na tufanye sasa bila deni.
Sawa. Pamoja na shahidi. Tushukuru.
Mimi niko tayari kwa hili, sina wasiwasi. Naomba tu usiniangushe ili nitafute mtu mwingine tena, mimi niko tayari.
Hapana, hapana.
Au unahitaji nikupe advance?
Nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Kama nikupe advance hata kiasi fulani cha fedha Ujue tu kwamba niko tayari kifedha nikupe advance. Ujue tu kwamba sina tatizo na wewe, niko tayari nikupe advance ujue kwamba niko tayari kama advance kama hela tu fulani ya chai.
Haina shida, haina shida. Kama yani haina shida kabisa.
Kwa hivyo nakuomba tafadhali bwana, tafadhali, tafadhali bwana.
Mimi nashukuru sana. Yeah. Basi haina shida, mimi siwezi nikagusa kitu yoyote sasa. Sawa. Sasa nafikiri ushaona.
Basi
Haina shida. Sasa